Kuambia leo ni siku ya ndoto, World Dream Day, na tunafahamu kwamba kila binadamu anaota kuwa mtu fulani, anatamani kuwa mtu fulani. Kwa hiyo kila mtu ana ndoto, na changamoto inakuja ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza ukatambua ukubwa wa ndoto yako na ukajua njia za kupita ili kuweza kuitimiza ndoto yako. Na wapo watu ambao kwenye jamii wamekuwa wakishajiisha kuhusiana na kutambua ndoto yako, kutambua ukubwa wa ndoto yako, kuiishi na kuifanikisha, na wakituambia kwamba ni mambo ambayo yanawezekana. Rodrick Nabe ni moja kati ya wahamasishaji mashuhuri ambao wamekuwa wakizungumza na makundi mbalimbali, vijana, watoto, wanawake na makundi mengine yote katika jamii kwamba kuna mambo ambayo pengine unaweza ukadhani hayawezekani, lakini inawezekana. Tunafahamu pia kwenye jamii kuna watu ambao tunawatazama kama mfano, wamefika sehemu fulani na tunaamini kwamba hawa pengine wametimiza ndoto zao ama wako katika mchakato wakikaribia kutimiza ndoto zao. Na moja kati ya watu waliokunukuliwa wakasema ndoto sio ile ambayo unaiota ukiwa umelala usiku, bali ile ambayo inakunyima usingizi. Na tutaona kwa ukubwa wake, lakini leo ni siku ambayo ulimwengu umeiweka kwa ajili ya kukumbushana, lakini pia kuactivate ama kuchechemua ndoto zetu tulizonazo. Rodrick Nabe, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi sana kuwa na wewe kwenye matangazo yetu.
Na mimi nashukuru sana kuwepo.
Naam. Na kama tulivyowaambia mtazamaji kwamba tutawasikia pia baadhi ya watu ambao tunaamini kwamba wamekuwa wakiinspire, wakihamasisha kwa namna ambavyo wamefikia katika hatua fulani katika nyanja mbalimbali. Wapo wasanii, wanasiasa, wafanya biashara mashuhuri na wengine. Lakini pia tunakukaribisha mtazamaji wetu, unaweza ukashiriki nasi kwenye matangazo yetu, ukatuambia kuhusu ndoto yako, lakini ukatuambia ni mambo gani ambayo unaona pengine yanakupa shida na tunaweza tukajadiliana kwa pamoja njia za kupita ili kufikia ndoto ambayo unayo. Na namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770, na unaweza ukatupigia WhatsApp video call ama ukatutumia ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp. Tuanzie hapa studio. Rodrick Nabe, tunapozungumzia ndoto, kwa jaribu pengine kunukuu baadhi ya watu wakielezea ndoto ni nini, lakini sio mbaya tukapata pia na maarifa yako.
Ndio. Yes.
Tunapozungumzia ndoto, dream ni nini hasa?
Sawa. Yeah. Sawa sawa. Tunapozungumzia dream au ndoto kama ulivyosema, sio ile ambayo wakati tumelala. Leo tunazungumzia hii ambayo inakunyima usingizi. Nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa nasema ukiona ndege unasema, "Hiyo ya kwangu."
Yeah.
Sijui gari zuri, hilo la kwangu. Lakini hata darasani tunaulizwa kwamba ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Wengine wanasema nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwanasheria. Hizo zote ni ndoto. Ndoto ni kitu ambacho unakitaka kwenye maisha yako, kipo mbele in the future, wakati ujao, lakini ni kikubwa, ni dude kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo linakunyima usingizi. Kwa hiyo baadaye tutakuja kuunganisha ndoto na malengo, kwa sababu hapo ndo watu wengi wanapokosea.
Ndio.
Anasema yani hiki kitu nakifikiria sana kinaninyima usingizi, lakini miaka imepita sijakitekeleza au sijakipata, kwa sababu ameshindwa kutofautisha ndoto na malengo. Kwa hiyo ndoto ni kile ambacho unakitaka katika maisha yako. Unaweza ukawa unataka kuwa mwanamuziki maarufu, unataka kuwa public speaker, unataka kuwa mtangazaji.
Yeah.
Sasa hiyo ni ndoto.
Ndio.
Sasa kufikia kwenye ile ndoto ndo sasa hizo hatua hatua ambazo tunaziita malengo.
Mhm.
Naam, Nabe, wapo watu ambao ukiwauliza anaweza akakwambia mimi hata sijui kama nina ndoto ama nina ndoto gani.
Yes. Ndio. Yeah.
Unatambua vipi ndoto yako?
Sawa. Moja ya vitu ambavyo kwenye madarasa yangu nafanya, tunafanya zoezi la kupanga malengo. Sasa kwenye zoezi la kupanga malengo, hatua ya kwanza kabisa ambayo nawafanyisha wanafunzi wangu ni kuandika kila kitu wanachotamani kupata kwenye maisha yao.
Mm.
Kwa hiyo tunaandika listi kubwa, inaweza ikafika vitu hata 100 na wengine zaidi ya 100. Kwa sababu gani? Tunataka tuamshe ile hali ya desires ambazo wanazitaka kwenye maisha yao. Unataka ni yani chochote ambacho unakitaka kwenye maisha yako, hizo ni ndoto hizo. Kwa Kwa hiyo vingine vinaweza ikawa vidogo, lakini vingine vinaweza ikawa vikubwa ambavyo vinahitaji labda miaka 20, miaka 40 mpaka ufikie. Vingine vinahitaji miaka 10. Lakini ili uweze kutambua, jiulize tu kwamba mimi nikiondoka, swali la muhimu sana hili, kwamba nikiondoka duniani, na wote tutaondoka, nikiondoka duniani nataka nikumbukwe kama nani? Ukianza kujiuliza hilo swali mara kwa mara kila siku, utaanza kutengeneza sasa ndoto yako. Unataka kuwa mtu wa aina gani? Unataka kuacha alama gani kwenye dunia hii? Utaanza kutengeneza sasa statement au kitu ambacho kinaweza kikakuelezea. Hiyo ndo utaanza kujenga ndoto yako. Yes.
Kabisa kabisa. Haya, na kuna wakati mwingine umesema, umekumbusha tukiwa wadogo unakuwa unatamani kuwa mtu fulani ukiwa mtoto, eh? Sasa wakati mwingine unavyozidi kukua, kuna mazingira tu yanatokea hapo, unaona labda ulikuwa umetamani kuwa rubani.
Ndio.
Kwa kama mimi niwewe kutamani kuwa pilot nikiwa mtoto. Baadaye nikaja kuona, mbona kama si mimi sio rubani, mimi ni sasa hii inakuwaje? Ni kwamba unakuwa bado hujatambua ama hatua za kutambua ndoto unaweza kutupitisha zikoje mpaka kujua kwamba sasa mimi sehemu yangu ni hii.
Kuna mambo mawili ambayo yanaleta hiyo hali ya kuhama kwenye kitu ambacho ulikuwa unatamani zamani na kubadilisha mawazo au kubadilisha kitu ambacho unatamani. Jambo la kwanza, kuna takwimu nyingi sana zinafanyika na wazungu wao wanatuzidi kwenye takwimu. Kwa hiyo kuna chuo kimoja kule nchini Marekani walifanya survey, wakagundua kwamba mtoto anapoanza kutembea au anapoanza kuongea mpaka anafikisha miaka 7, watu kwenye mazingira yake wanamkataza kufanya vitu zaidi ya mara 40,000. Wanamwambia acha, uwezi, usiguse, yani zaidi ya mara 40,000. Lakini wanaomwambia ndio ni mara 5,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukakuta 40,000 ukitoa 5,000 maana yake kuna deficit kama ya mara 35,000 tunaambiwa hapana. Mazingira, watu, sijui shuleni, kila sehemu. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza au ni sababu ya kwanza kwa nini mwanzoni mtu anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, alafu baadaye unakuja kumkuta yeye ni secretary au yeye ni mtangazaji. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizo hapana, hapana, ukigusa hapa hapana, ukigusa hapa hapana. Lakini jambo la pili, mwanzoni tukiwa wadogo kuna mazingira ambayo tunakulia. Unakuta huko nyumbani kuna vitu ambavyo unaviona, ile exposure, unaona baba ni daktari, mama ni mwalimu. Kwa hiyo na wewe kuna namna fulani yale mazingira yanakupeleka kwenye kitu ambacho unakiona kila siku. So kadri tunavyokuwa tunakuwa exposed kwenye mazingira tofauti. Inawezekana mwingine akasafiri akaenda nje ya nchi, inawezekana ukaenda ukasoma chuo kikuu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ulikuwa huvioni. Ndio maana kuna mwingine zamani alikuwa anasema mimi nataka kuwa daktari, lakini leo hii ni graphic designer. Kwamba alikutana na fani ya graphic designing ukubwani, labda chuoni au sehemu nyingine, akagundua kwamba hiki kitu pia na mimi niko vizuri kwenye.
Mimi ni mzuri kwenye hilo eneo.
Kwa hiyo hizo ni sababu mbili kwa nini mara nyingi ndoto zinahama na
Kuna ndoto alafu kuna ndoto dhidi ya kile ambacho watu wanakuona.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi naweza nikatoa experience yangu. Mimi wakati niko sekondari, walimu wangu asilimia kubwa walikuwa wananiambia mimi nikawe mwanasheria.
Yes.
Sasa mimi napenda kuwa mwandishi wa habari.
Ndio.
Lakini wao wananiona kwamba natakiwa niwe mwanasheria.
Yes.
Lakini mimi nikafuata kile ambacho ninakipenda. Sasa pengine kuna watu wanaweza wakawa wanaambiwa kwamba wewe unatakiwa uende huku ama wewe huku hauwezi, unaona?
Ndio.
Lakini yeye anaona yeye afu unakuta anabaki yeye mwenyewe, yani wengine wanaomzunguka wote hawamsupport katika jambo hilo.
Anaona tofauti.
Unaweza ukasema mtu huyu amepotea kwenye mwelekeo wa ndoto yake.
Hapana, hajapotea kabisa. Unajua watu wanatuona kwenye macho yao. Kuna watu wakikuona wanasema yani wewe unaweza mimi kuna watu wengine wananiambia wewe utakuwa mchungaji mzuri. Lakini mimi sijioni kwa upande huo.
Ukawa mchungaji.
Kwa hiyo wao wanatuona kwa macho yao. Lakini sisi ndo tunajijua, kwa sababu sisi ndo tunajua tunachotaka, tunachoweza, kinachotupa ridhiko la moyo. Kwa hiyo hata wazazi wengine wanawalazimisha watoto, soma hiki, fanya hiki, lakini ndani yake yeye mtoto anajua anachotaka. Kuna bwana mmoja wazazi walimlazimisha akasoma udaktari kabisa. Kwa hiyo alivyo graduate, siku ya kugraduate ya kuhitimu, akachukua kile cheti, wazazi wake wako pale, akawapelekea. Akamwambia, jamani, nimemaliza kozi yenu.
Sasa naanza ya kwangu.
Sasa hivi naanza vya kwangu.
Hiyo hatari.
Yeah, kwa hiyo hiyo inatokea kwa sababu gani? Wanatuona kwenye macho yao, lakini pia watu au wazazi, marafiki, kuna vitu ambavyo wao walitamani kuvifanya lakini mazingira yakakataa. Kwa hiyo wanaona wewe ukivifanya wao wanapata ridhiko.
Yeah.
Kama wazazi. Inawezekana yeye alitamani kuwa daktari, lakini ile ndoto kwake ikashindikana. Kwa hiyo akasema itabidi mtoto wangu, hakuambii
Awe daktari.
Sasa unajua hiyo ya wazazi kutaka kitu fulani kwa watoto wao iko kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwenye jamii yetu hii.
sana. Yeah.
Ni wachache sana ambao hawashinikizi.
Unakuta kabisa mzazi anasema, mwingine hata mtoto kabla hata hajazaliwa, mimi mtoto wangu hawezi kuja kuwa fulani.
Ndio.
Mtoto wangu hatakuwa fulani. Unaona? Na mtoto akizaliwa anasoma, anamwambia kabisa wewe utaenda kuwa, na anamuelekeza huko huko, yani
Fulani.
Na akienda tofauti na kwa ugomvi kabisa.
na huna chaguo, huna chaguo.
Unakuwa ugomvi kabisa. Yeah.
Sasa katika mazingira kama hayo wazazi wanakulazimisha bana, wewe lazima ukawe daktari, familia inatakiwa iwe na daktari na ni wewe.
Yeah.
Unafanyaje wakati wewe unapenda kuwa mwanamuziki?
Mara nyingi mimi nawashauri vijana kwamba as long as bado uko kwenye nyumba ya baba na mama, lazima wasikilize. Lakini hiyo haikunyimi muda na kuweka jitihada kwenye kile unachokipenda. Kwa hiyo wazazi watakwambia usome udaktari, weka jitihada, weka nguvu yote kwenye kusoma udaktari. Lakini wakati unasoma udaktari, wewe unapenda biashara, tenga muda wako wa kufanya biashara, wa kujifunza biashara. Kwa hiyo by the time utamaliza udaktari, inawezekana ukaendelea kufanya udaktari, lakini ndani yake ukawa daktari ambaye ni mfanya biashara. Kwa hiyo wasibweteke kwamba ngoja nifanye hiki cha baba na mama, alafu yeye hana ridhiko, hana ile self satisfaction. Kwa sababu ukifanya kitu ambacho hukipendi, ndio maana tunakutana na walimu ambao wanachapa watoto mpaka mtoto anatoka alama. Yaani hapendi watoto. Kwa sababu gani? Alilazimishwa kufanya kile kitu. Hana passion, hana shauku kwenye eneo hili. Kwa hiyo asome hicho ambacho wazazi wanamwelekeza. Kwa sababu gani? Kwa wakati huo yeye ni tegemezi, yuko kwenye level ya kutegemea wazazi.
Yeah.
Atakapotoka kwenye himaya yao, sasa hapo yeye atafanya cha kwake anachokitaka. Lakini at the moment yeye afanye kile ambacho wazazi wanamshauri.
Wazazi wanamshauri. Haya, tumezungumza pia na baadhi ya watu kuhusiana na ndoto, kutambua ndoto. Mmoja kati ya watu ambao tumezungumza nao ni waziri wa madini. Ni kijana lakini amekuwa amepata mafanikio katika umri huo wa ujana. Amekuwa mbunge, amekuwa naibu waziri katika wizara mbalimbali na sasa ni waziri. Nafikiri mmoja kati ya mawaziri wenye umri mdogo katika baraza hili la mawaziri. Hebu tumsikilize kuhusiana na safari yake ya ndoto.
Kwa majina naitwa Anthony Peter Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini. Nakumbuka muda wangu wote nimeutumia nikiwa kanisani kama mtumishi wa altareni. Natamani sana kuwa padre tangu nikiwa na umri mdogo. Kwa hiyo nimekuwa nikiishi katika maisha ya kanisa kwa muda mrefu, na nikiwa nyumbani nikitoka kanisani nilikuwa ninachukua misala ya waumini, natoboa shuka, naingiza kichwa changu kwa juu hivi na huku mikono, alafu naongoza ibada nikiwa peke yangu chumbani tu. Kwa hiyo nitamani sana kuwa padre. Kwa hiyo ilikuwa kuwa padre na mwanasiasa kwa sababu ya mazingira ambayo nilikuwa nayaishi. Nilivyoendelea na masomo baadaye ile ya upadre ikawa ina nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo nikaenda kusoma seminari St. Francis de Sales Junior Seminary pale Morogoro, kidato cha 5 na cha 6, na lengo langu kubwa ilikuwa ni kwenda seminari kuu na kuendelea na upadre. Lakini nikiwa pale tena ile ya siasa ikanirudia tena. Kwa hiyo nikarudi tena, ikaanza kunivutia ile kuwa mwanasiasa, kwa sababu jambo kubwa mwisho wa siku ilikuwa ni kuhudumia jamii. Nilipomaliza form 6 St. Francis de Sales Junior Seminary, Nikaa katika mtihani mkubwa sana kwenda chuo kikuu Mzumbe kusoma sheria au kwenda kwenye philosophy katika chuo cha Salvatorian pale Morogoro ili kuendelea baadaye na masuala ya upadre. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu, kwa hiyo ilibidi kwenda tukafunga kama wiki mbili hivi, tukiwa pale Tegeta Dar es Salaam parokiani, nikiwa nasali naomba kwa Mwenyezi Mungu anijalie maamuzi. Lakini baadaye niliwaambia wenzangu wote kwamba mimi nafikiri napenda kwenda chuo kikuu Mzumbe kwa ajili ya kwenda kusoma sheria. Kwa hiyo nikaenda Mzumbe na hapo ndipo ile ya siasa ikaendelea. Kwa hiyo nikiwa Mzumbe pale mimi nilikuwa ni katibu wa CCM wa tawi la Mzumbe, na natumai wako wanachuo hivi sasa wengi ni maafisa wakubwa, wengine viongozi serikalini, wote watakiri kwamba hakuna mtu aliyepita pale Mzumbe hana kadi yenye signature yangu pale CCM. Mimi chumbani kwangu palikuwa panaitwa Chimwaga, ndio chumba ambacho nilikuwa nafanyia shughuli za chama chumbani kwangu. Na muda wote mimi hata wakati wa asubuhi tunajiandaa kwenda darasani, nikiwa nakwenda mimi kuoga, bweni zima unajua kwamba mimi naingia bafuni hivi sasa. Ilikuwa lazima niimbe wimbo wa Komba. Walikuwa wananiita gari kubwa, ile pesha njia ile. Kwa hiyo ndo nilikuwa nafahamika hivyo na ndio ilianzia hapo. Nikatoka hapo baada ya kumaliza chuo kikuu Mzumbe nikiwa kama katibu wa tawi, nikaenda kugombea ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi nikiwakilisha vijana. Sikufanikiwa, jina langu halikupitishwa. Baadaye nikarudi kugombea uwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, nikafanikiwa, nikawa mwenyekiti. Wakati huo nikawa ninasoma law school. Sisi ndio cohort ya kwanza ya law school. Ndio tumeanzisha law school. Kwa hiyo wakati huo ndo nipo pale law school chuo kikuu Mlimani. Nikawa naendelea na maandalizi ya kugombea ubunge mwaka 2010. Bahati mbaya sana sikufanikiwa. Sasa siku moja rafiki yangu mmoja, na muhifadhi jina, ni wakili mkubwa hivi sasa, alikuwa anafanya kazi katika benki moja, akanitafuta akaniambia, bwana, kuna nafasi ya kazi imepatikana, iko chini yangu, mimi na uwezo wa kusaidia kuipata hii kazi. Nilimkatalia, nikamwambia bwana, mimi siwezi kuajiriwa. Na kwa wakati huo mshahara ulikuwa ni mkubwa, yani ni mshahara ambao hata leo ukimlipa mtu bado ataendelea kushukuru. Mshahara ulikuwa mkubwa sana. Nilikuwa napelekwa kwenda kusoma Afrika Kusini masuala ya benki na sheria za benki, lakini vile vile ilikuwa ni fursa kubwa sana kwangu ukitegemea kama nilikuwa nimetoka tu chuo kikuu. Nikamkatalia, alishangaa sana na tulipunguza mpaka mahusiano ya mimi na yeye. Alikuwa ni kakaangu ambaye alinilea muda mrefu, lakini aliona kama nimempuuza na nimefanya jambo la ajabu sana katika maisha. Sasa mimi nilimwambia siwezi kuajiriwa, mimi napenda siasa. Kwa hakuwahi kunitafuta tena. Siku aliyokuja kunitafuta ni siku wakati ananiona kwenye TV ninaapishwa kuwa naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, mwaka 2015. Alinipigia simu baada kutoka pale Ikulu, akaniambia nimejifunza kuheshimu ndoto za watu. Sikutegemea kama wakati ule unanikatalia jambo lile kubwa, kumbe Mungu alikuwa amekunyoshea sehemu nyingine. Basi tukaendelea na mahusiano ya kirafiki kama kaka na mdogo wake, na mpaka leo nilipofika hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefikia hatua mpaka nimekuwa waziri wa madini. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba, maana ya somo hili ni kwamba ukiamini katika jambo lishikilie. Makelele yanaweza kuwa mengi, kukatishwa tamaa kunaweza kuwa kwingi, lakini mwisho wa siku lazima itokee kwako. Nafsi yako ikubali kile ambacho umekiamua. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu huwa anabariki kwa njia zake. Ewe kijana mwenzangu, ndoto inaotwa, ndoto inaishi. Kwa hiyo ukiota ndoto yako, iishi ndoto yako. Kuishi ndoto yako ni pamoja na kuhakikisha kwamba unafanya kila liwezekanalo ndoto yako iweze kutimia. Haiwezi ukawa unatamani kuwa mchezaji mkubwa kama Cristiano Ronaldo au Lionel Messi na hujawahi kujaribu hata kupiga dandana hata siku moja. Haiwezekani. Kwa hiyo ukiwa na ndoto lazima uishi ndoto yako kwa vitendo. Asanteni sana.
Mimi nimechukua hiyo ya mwisho hiyo. Huwezi kuwa mchezaji mkubwa, unaota kuwa mchezaji mkubwa kama Ronaldo au Messi, alafu hata kuchukua mpira kupiga piga daladala tukuoni.
Kuna hatua zile za kuanza.
Lakini nimependa pia somo ambalo amemalizia hapo mwishoni kwamba ukiwa unatamani jambo lako lishikilie. Haijalishi Makelele ambayo utayasikia. Sasa kwa mfano kama pale asingesimama kwenye kile anachokiamini, pengine leo hii asingekuwa waziri.
Kweli.
Labda pengine kwa hii story ya Waziri Mavunde, ni kitu, tupate ka uchambuzi kidogo, ni mambo gani ambayo tunajifunza?
Ndio. Yeah. Mimi ni the good thing nimewahi kutana na waziri, yani ni mtu ambaye kwanza ana maono makubwa, bado ni kijana lakini ana maono makubwa. Moja ya kitu ambacho nimejifunza hapo, lakini pia nikiongezee, ni kwamba kila mmoja anapewa ndoto yake. Kwa hiyo wewe unaiona kwa upande wako, watu hawaioni. Kwa hiyo unapowaelezea kwanza wanakushangaa, lakini na wewe unawashangaa kwa sababu hawaelewi unachokiona. Kwa hiyo ndoto hawawezi kukuelewa kwa sababu wewe ndio umepewa ile ndoto, hawajapewa wao.
Yeah.
Kwa hiyo kile unapowaelezea, na mimi nakumbuka nilipokuwa nawaambia wazazi wangu au marafiki zangu kwamba jamii nitakuwa mzungumzaji wa kimataifa, akasema unazungumza alafu unalipwa, yani inakuwaje? Unaona? Lakini hawakuelewa, lakini mimi nilikuwa nakiona kitu ambacho wao hawaoni. Kwa hiyo vijana wote ambao wanatuangalia, watu wote ambao wanatuangalia, usitegemee kwamba kila mmoja ataelewa ndoto yako. Yaani hiyo sahau kabisa. Na inawezekana hata mama yako ndo akawa mtu wa kwanza kukuambia yani hapo umepotea, au baba yako kabisa, au mume wako au mke wako ndo akakwambia yani hiki kitu hakiwezekani, kwa sababu the way unavyokiona wewe ni tofauti na wao wanavyokiona.
Hakiwezekani. Yapo mengi, tumepata pia ujumbe. Huyu anasema anaitwa James Magalila, yuko Dodoma. Ndoto yangu mimi hakika ni kufanya kazi nchini Marekani na Canada, ila malengo yangu ni kuwa na nyumba nyingi sana za kupangisha, ila jinsi ya kutimiza hizo ndoto na malengo, yeye anasema ni changamoto.
Yeah.
Na wakati pia ukijibu kuhusiana na hili, tunakumbusha unaweza pia ukatupigia simu kupitia namba yetu 0763809770 ukashare na sisi kuhusiana pia na ndoto yako.
Yes, sasa tumeona hapo kuhusiana na kushikilia jambo, kushikilia kile ambacho unakiamini. Sasa wakati mwingine pia kuna tofauti kati ya tunatofautisha vipi kati ya ndoto na msimamo ambao unakupeleka shimoni? Kwa sababu unaweza ukawa kuna wakati mwingine watu wanaweza wakawa wanakushauri kwa manufaa yako, lakini wanasema hii ni ndoto yangu naishikilia.
Yeah.
Sasa tunatofauti, yani kuna mstari mwembamba, kwa kimombo wanasema airline difference, yani utofauti wa unyoya, unywele.
Yeah. Yeah. Very thin.
Very thin. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaamini kwamba ni ndoto, lakini kuna wazazi na
Yeah.
Inaweza isiwe ndoto njema.
nini wanakuambia kwamba hili jambo wewe halikufai.
Yeah.
Umeona? Na kwa upande mwingine wakawa wako sahihi, lakini kuna wakati mwingine pia inaweza kawa ni ndoto ambayo wewe unayo, watu hawaelewi kama ulivyosema, na unatakiwa kuishikilia. Sasa unatofautisha vipi hapo?
Kwa mwanzoni ni ngumu sana kuvitofautisha. Ngumu sana kwa sababu ndoto ni kitu ambacho hakitokei baada ya mwaka mmoja, miaka miwili. Ni kitu cha muda mrefu. Tukija kwenye timeline ile duration ni kitu cha muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukafanya hata kitu hata miaka mitatu, minne hakina matunda. Lakini kitu ambacho unatakiwa ujue ni kwamba kama hicho kitu kinakufanya uwe bora, kila unapoendelea kukifanya unakuwa mtu ambaye ni bora zaidi. Hicho kitu kishikilie, hata wakwambie nini, kishikilie. Kwa sababu gani? Kwenye dunia hii kadri unavyokuwa bora, manake thamani yako inapanda. Sasa matokeo yanaweza yasitokee kwa wakati huo. Mimi nakumbuka nilivyoanza kuwa mzungumzaji, nilikuwa silipwi. Unaenda unazungumza bure, una train hata siku nzima bure. Mara yangu ya kulipwa, mara ya kwanza nilipwa naishi shilingi 30,000, ilikuwa I think ya Morogoro tena 30,000.
I see.
Yaani hapo umezungumza kama masaa matatu hivyo, umetrain watu nini, wamehamasika, karibu 30,000.
Yeah.
Naona? Lakini kadri unavyofanya kile kitu ndo, kwa sababu mwanzoni unapoanza kufanya watu wanakusema sema huyu amepotea. Ukiendelea kukishikilia na wakaanza kuona kama mheshimiwa alivyosema hapo, wanaanza sasa kuona yale matunda yanaanza kutokea.
Ndio.
Wanasema huyu jamaa namjua huyu, tumesoma wote
Wanaweza kujileta tena.
tena namba yake ninayo. Baada ya muda sasa wanakuja sasa kwako kukiri kwa bwana, na mimi naomba unifundishe au ulifanya fanyaje?
Mm.
Ndio kuna watu wanamuona Hilda hapo kwenye TV, bwana namjua, nimesoma naye sekondari, nini?
Na inawezekana alikuwa anawaambia.
Nimesoma naye chekechea.
Kwa hiyo kutofautisha, kusema ukweli, nitakudanganya nikikwambia kwamba ni rahisi sana kutofautisha.
Yeah.
Yaani lazima utakuwa kichaa kwa watu wengine. Hawa watu wote ambao tunawaona, sio Mark Zuckerberg, sio akina nani, Elon Musk, wote mwanzoni walionekana vichaa.
Mm.
Lakini ukishikilia hicho kitu, sasa changamoto ni pale ambapo unakata tamaa. The moment ukikata tamaa, maana yake huo muda wote ulioutumia umeenda bure.
Yeah.
Mhm.
Haya, tuone kuna swali hapa kidogo la mtazamaji wetu anaitwa Thomas Wambura, niko Shinyanga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa pili. Hoja ya mezani ni nzuri sana kwani inagusa maisha ya vijana. Swali langu kwa mgeni hapo studio, je, kuna uhusiano gani kati ya ndoto na malengo? Mfano, mimi natamani kuwa mwalimu wa chuo kikuu. Je, hiyo ni ndoto au ni malengo?
Hiyo inaweza ikawa ndoto, lakini pia inaweza ikawa malengo.
Ah.
Ndoto ni kitu ambacho it is a lifetime, yani kitu ambacho unataka ukifanye maisha yako yote au unataka kiwepo kwenye maisha yako. Malengo ni zile hatua. Kwa ina maana ili uwe mwalimu wa chuo kikuu lazima upitie darasa la 7, uende form 4, uende form 6, na wewe uende chuoni,
Ndio.
Mm.
alafu ndo uwe lecturer. Si ndio jamani? Au ufanye masters au ufanye PhD na wewe uje ufundishe chuo kikuu. Kwa hiyo that means tunahesabu miaka zaidi ya 20 ya kutengeneza hicho kitu. Sasa hapa katikati hizi hatua za kumaliza darasa la 7, form 4, form 6, kumaliza degree yako, hizo sasa ndo malengo yenyewe. Tukichukulia mfano mwingine labda mchezaji kama Samatta au Lionel Messi au Ronaldo, alikuwa na ndoto ya kuwa mchezaji mkubwa duniani, lakini sasa malengo ni nini? Kufanya mazoezi, kwenda kwenye academy na vitu kama hivyo mpaka ufike kwenye ile ndoto kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo malengo ni hatua ndogo ndogo za ndoto yako.
Mm.
Huwezi ukaruka tu pap. Kwa hiyo wale wote ambao wana ndoto, wanaota kila siku, natamani kuwa mwanasheria, unatamani kuwa hiki, lakini haufanyi zile hatua ndogo, ni ngumu sana kufika. Ngumu sana.
Mhm.
Haya, kuna mtu anaitwa Kihiga.
Haya, kuna ujumbe pia.
Kihiga bwana, yeye anasema Kihiga bwana.
Eh.
Kihiga anasema kuna mtoto aliulizwa anataka kuwa nani, akasema jambazi. Je, nayo ni ndoto? Nakumbuka yule mtoto alikuwa anaulizwa who do you want to be? Akasema I want to be a terrorist. Baada ya kupata viboko viwili vitatu akasema, akabadilisha akasema nataka kuwa mwalimu. Sasa nafikiri ndoto ni ile ambayo sasa kuna ndoto nyingine ni mbaya.
Haya, mwingine
Mtu mwingine anataka awe haka wa kimataifa, yani awe ni mtu ambaye mdukuzi.
Kuna ndoto nyingine ni mbaya. Ya
Akiangalia movie zile watu wanavyohack na nini, anasema basi na mimi nataka niwe
ndio niwe haka.
kama hivyo.
umeona.
Haya, kuna mwingine amesema kuna tofauti kati ya ndoto na matamanio. Ni sawa na moyo pamoja na ubongo. Anasema sasa pale ndoto na matamanio zinapotumika kwa pamoja ni maangamio, kwa kuwa ndoto huwa ni ya muda mrefu na matamanio huwa ni ya muda mfupi, na ndoto huishi kwenye ubongo na matamanio huwa moyoni. Na tukiweza kutofautisha hii, ndio ndoto inaweza kukamilika.
Yeah.
Yes.
Ehe.
Haya, sasa tumezungumza pia na moja kati ya wasanii wa mziki anaitwa nani? Anaitwa Foby.
Fobi.
Foby bwana naye ameeleza pia kuhusu safari ya ndoto yake ya muziki.
Mimi naitwa Frank Felix. Lakini kwenye muziki natumia Foby, Foby. Ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania. Of course jinsi ambavyo mimi nimefanya hustling mpaka kutimiza ndoto yangu ya muziki, Of course nilianzia shule na inawezekana ikawa mimi ni kijana ambaye nimesumbuka sana kwenye kutafuta niegemee wapi kupitia vipaji vyangu. Nimetafuta muda mrefu sana ndoto yangu wakati nasoma, nilikuwa nawaza mi niwe nani, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingi sana. Nilikuwa nabinuka sarakasi, nilikuwa naimba, nilikuwa nacheza mpira. Lakini ndoto ambayo nimefanikiwa mpaka sasa hivi ni muziki. Umeona kitu ambacho nimekuwa nikikifanya tangu nikiwa shule, shule zote nilizosoma, nimekuwa nikiimba sana. Nilikuwa nafanya cramming ya nyimbo mbalimbali, wakati huo sijui hata lugha. Wakati niko mdogo kabisa nilikuwa nafanya cramming ya nyimbo na cramming capacity yangu ni nzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa naimba nyimbo za watu na nini na vitu kama hivyo. Baadaye nikajikuta naanza kuandika mwenyewe. Lakini sauti pia watu walikuwa wananisifia sana, mtoto una sauti nzuri na nini. Kwa hiyo mpaka naendelea kukua, nafika kwenye masekondari na kuwa bado sijajua nitasimama kwenye ndoto ipi, ndoto ipi nitasimama nayo. Lakini Mungu mwema, namshukuru sana yeye, lakini pia nawashukuru wazazi wangu pia kwa kuendelea kunilea kwenye hivyo vipaji vyote, kwa sababu hawakuwahi kunipinga katika kipaji changu.
Naam, huyo ni Fobi. Sasa hebu tupatie kidogo. Unajua unazungumzia kuhusu ndoto ziko katika nyanja mbalimbali, kuna muziki, sanaa kwa ujumla, biashara, siasa. Kwa upande wa safari ya ndoto ya Fobi, tunapata funzo gani?
Of course yeye alijiona kwenye upande huo. Kwenye safari yake amezungumzia kwamba alikuwa anafanya vitu vingi. Sasa wakati mwingine tunaweza tukawa ndoto zaidi ya moja, lakini kuna kimoja ambacho tunaweza tukasema dominant dream, yani ile ndio inakuvuta.
Yes.
Mimi nikiangalia, mimi nilikuwa nataka kuwa mwanasheria, nilikuwa nataka kuwa speaker mkubwa, nilikuwa nataka kuwa mwalimu mzuri. Unaona hivyo vitu vyote, mwandishi, of course nimeshaandika na vitabu na nini, lakini kuna moja ambayo inavuta zaidi. Kwa hiyo unajikuta kwamba vitu vingi ambavyo unavifanya viko kwenye ile ile moja, ile ndio inakuwa sasa dominant. Kwa hiyo hata vile vingine unaweza usiviache ukaendelea navyo, lakini kuna kimoja ambacho utakuwa unaweka nguvu kwenye kile kitu. Sasa vile vitu vidogo vidogo unavyovifanya ndo haya ambayo tunasema sasa malengo. Malengo yanaanza kukupa dira. Pita hapa, kutana na nani, fanya hiki, jifunze skills hizi, somea hiki. By the time unajikuta kwamba umefika kule kwenye ile ndoto, mpaka wewe mwenyewe unaweza ukashanga.
Yeah.
Yes, kwa sababu unakuwa huelewi kwamba hiki kitu naenda wapi, lakini unavutwa tu kwamba nataka kusoma hiki, nataka kusoma mashairi, nataka kusoma sijui namna ya kuandika mziki, kumbe ndio inakupeleka kule kwenye ndoto yako.
Ndio. Sawa sawa. Na tunafahamu pia ndoto zinaanza tukiwa wadogo
Tangu tunapokuwa wadogo, kama ambavyo tumesimuliana hapa na
Kabisa.
Yeah.
tumewauliza pia baadhi ya wanafunzi kuhusiana na ni zipi hasa ndoto zao.
Kwa majina naitwa Ashura Hamisi, nasoma darasa la 5 Chita katika shule ya msingi Tigoane. Mimi nikikuwa nataka kuwa daktari wa macho ili niweze kusaidia watu mbalimbali katika jamii. Kwa mfano, wale watu ambao hawawezi kuona mbali na karibu, wale wote nataka kuwaponya ili waweze kuishi vizuri. Na mikakati yangu ambayo nitafanya ili niweze kuwa daktari wa macho, nitasoma sana sayansi ili niweze kujua zile part za jicho, ili hata kama nikishapata ndoto yangu na nikakuwa daktari wa macho, nitaweza hata kufungua labda hospitali yangu, na wale watu ambao wataumwa ugonjwa wa kuona mbali na karibu nitaweza kuwatibia.
Kwa jina naitwa Martin, nasoma katika shule ya Tigoane darasa la sita. Mimi ndoto yangu ninataka nije kuwa padri. Sababu gani nataka kuja kuwa padri? Ili niweze kuwasaidia watu kimwili na kiroho. Sababu watu wengi kwenye kimwili, watu wengi huwa wanapenda sana kwenda kwenye klabu, wanakunywa pombe Jumamosi, lakini Jumapili ukiamsha waende kusali wanakataa. Lakini wengine ambao wao wanamcha Mungu sana sana, ambao wanamcha Mungu ni maskini kuliko matajiri. Sababu hao matajiri wanajua kuwa kila kitu wao wanacho, pesa nao, kwa hiyo kumcha Mungu hawampendi. Kwa hiyo maskini wao ndio ambao wanamcha Mungu kuliko matajiri.
Na masomo ambayo yatakayonisaidia mimi niweze kutimiza ndoto yangu ni hisabati, Kiswahili na Kiingereza. Kwa sababu gani hisabati? Naweza nikajua misa yangu, kwa sababu mimi nataka kuwa pale nitakuwa naongoza misa. Naweza nikajua hapa nikipiga mahubiri kwa dakika 30 zinaweza kunitosha kuendelea na misa yangu ili watu wasichelewe. Na hiyo ni kwenye hisabati. Na kwenye Kiswahili hapa kwenye nchi yangu Tanzania sio wote ambao wanajua Kiingereza. Kwa hiyo Kiswahili inaweza ikanisaidia niweze kuhubiri, kutangaza Injili kwa wanainjili wenzangu hapa Tanzania. Na Kiingereza, soma Kiingereza itaweza kunisaidia nje ya Tanzania kama Kenya, Uganda, wakinialika niende nikatoe Injili, naweza nikaenda na Kiswahili, Kiingereza kikanisaidia vizuri kutoa semina yangu.
Kwa jina naitwa Warren Edward Nicholas, nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi ya Tigoane. Mimi kimsingi ndoto yangu ni kuwa injinia wa barabara. Kwa nini nataka kuwa injinia wa barabara? Injinia wa barabara sababu watu wengi sasa hivi wanakufa kwa sababu za ajali za barabarani. Sababu barabara za nchi yetu sasa hivi hazijakaa vizuri. Kwa hiyo mimi nikiwa injinia barabara nitahakikisha kwamba malori yatakuwa yanapita njia yake, sababu malori yanabeba uzito mkubwa na mizigo yake ina uzito mkubwa zaidi ya lori. Kwa hiyo mizigo sometimes haifungwi vizuri, kwa hiyo mizigo inaweza ikaanguka na inatengeneza ajali ya watu wengi. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba watu ambao ni injinia wa barabara na mimi ambaye nitakuja kuwa injinia wa barabara, nitatengeneza barabara za malori ambazo hazitakuwa zinaonana na magari madogo, ambazo malori yatakuwa yakipita sehemu yake na magari madogo sehemu yake. Hivyo tutakuwa hatutengenezi habari, na madaktari wanabidi waongezeke, maana hatujui kama mimi sitokuwa injinia barabara naweza nikafariki nikiwa mdogo. Kwa hiyo nawaambia madaktari wazidi kuongezeka katika nchi hii, na ili kuifanya ndoto yangu itimie, nitakazana sana kwenye somo la hisabati ili niweze kupima kipimo cha barabara, nataka iwe upana gani, na nataka niongeze teknolojia yangu. Kwa hiyo nitakazana kwenye somo la sayansi.
Haya, tumesikia ndoto na malengo ya kutimiza hizo ndoto na sababu pia ya kila somo ambazo wanasoma ikihusianishwa pia na hizi ndoto zao.
Mimi kwa kweli watoto wamenifurahisha sana kabisa, yani anajua na wako very specific, yani anajua nini anakitaka na anajua kwamba anachokitaka nini kitamsaidia kukipata.
Mhandisi wa barabara, daktari wa macho.
Tumezungumza pia na baadhi ya wananchi kujua pia kuhusiana na ndoto zao, na unajua wananchi, kuna umri ukifika sasa unaanza kujitafakari bana, mimi nilikuwa na ndoto fulani, sasa hivi nimefikia wapi kwenye mchakato? Kabisa kabisa. Kwa hiyo tumezungumza na baadhi ya wananchi na hiki ndicho walichokisema.
Mimi naitwa Festo Thomas, natokea Kibosho. Huku nilikuja kutafuta maisha. Mimi nilikuwa na ndoto, ndoto yangu ni nzuri sana, ambayo ni kipaji Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyenipa. Nilikuwa na ndoto ya utume, ya utume wa kukomboa ulimwengu, kutoa watu kwenye tabu, kuwafikisha watu kwenye mikono ya Mungu. Hiyo ni ndoto yangu ambayo ndio nilikuwa ipo ndani ya maisha yangu, ndo nayoitegemea na ndo nipo napoelekea. Na mpaka sasa hivi kipaji changu kipo vizuri na uwezo wa kusimama na kuongea neno la Mungu likasimama. Hii nashona viatu. Ndoto yangu mimi imenikuta hapa kwenye viatu nikiwa nashona viatu. Ndipo ndoto yangu iliponikuta ya kwamba baadaye mimi nakuja kuwa nabii wa kuhubiri Injili. Sasa nikiwa na hii kazi yangu, namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa kipaji cha kuendelea mbele. Napoendelea kushona hapa, mimi naendeleza kipaji changu katika akili yangu mimi na Mwenyezi Mungu.
Kwa jina naitwa Bakari Nasoro Mkata, ni mkazi wa Mbondole. Ndoto zangu nikati niko mdogo nilikuwa natamani kuwa fundi magari, lakini ndoto hizo hazikutimia malengo. Kwa hiyo sasa mimi ni fundi seremala, nafanya kazi za kutengeneza furniture. Kwa sababu wakati huo nilikuwa kijijini na kule kijijini nilikokuwepo kazi kama hizo zilikuwa hamna, na hapa mjini vile vile nilikosa mashiko ya kwamba nikae wapi ili nizifikie hizo kazi. Kwa hiyo ikalazimika kule kule nijifunze kazi zile ambazo zinapatikana. Kwa hiyo hizo ndio nilizojifunza na ndizo nilizokuja kuzitumia hapa mjini.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Ali Kaziro. Katika maisha yangu ya utoto nitamani vitu vingi, kwanza ikiwemo ufundi.
Na shughuli mbalimbali, labda uwekezaji upande wa kilimo, kwa sababu nilizaliwa katika vijiji. Sasa baadaye nikajikuta nimeangukia kwenye ufundi. Ni mazingira ambayo nilikuwa naishi na mzee wangu, kwa sababu mzee wangu ilikuwa biashara yake ya mbao. Kwa hiyo nikajikuta na taratibu naingia, najikuta nakuwa fundi. Kwa maoni yangu vijana kwa sasa ambao wanaosoma labda tuchukulie, wanatakiwa wajikite katika vitu kama sanaa ya ufundi, kwa sababu ufundi hata kama umeishia la saba, hata kama hujasoma kabisa, ni vitu ambavyo ukifundishwa unafundishika, havihitaji elimu kubwa, na ni fani ambayo inaweza kukuokoa hata kwenye maisha. Haihitaji degree. Hivyo wasikimbilie sana kuajiriwa serikalini, kusema mtu akimaliza chuo aajiriwe serikalini. Ajira zipo, sisi tuendesha maisha kupitia ufundi.
Naam, kwa majina naitwa Babu Kisanji Babu, ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Kwenye maisha yangu kipindi niko mtoto, kipindi nasoma, nilitamani kuwa mwanasheria, ila kwa bahati mbaya haikuweza kuwa hivyo kutokana labda na changamoto za kifamilia, nilishindwa kuendelea na masomo nilivyohitimu form 4. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ni fundi furniture, najishughulisha na furniture na maisha yangu yanaenda kutokana na shughuli hizi za furniture.
Kwa majina naitwa Halima Huseni, natokea Kinyerezi. Ndoto zangu zilikuwa nije kuwa nesi, yaani niwe hata nahudumia wagonjwa angalau hata kama sijafikia level kubwa. Sema ndo kote huko sikufika, ndo nimefikia hapa katika kazi yangu ya finishing. Wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunifikisha huko ambako nilikokuwa nakutaka.
Naam, kuna wakati pale ambapo ndoto zetu na mipango inakuwa tofauti, basi kwa mazingira yanatulazimu kufanya kitu tofauti. Nabe katika hali kama hiyo, mtu anakuwa na ndoto fulani na haijatimia kwa sababu moja, mbili au tatu.
Yeah.
Ni mambo gani ambayo tunapaswa kufanya katika kukabiliana na hali kama hiyo?
Ya moja ya vitu ambavyo vinakatisha ndoto ni mazingira. Inaweza ikawa mazingira ya kifedha, tumesikia hapo wazazi hawakuweza labda kumsomesha. Inaweza ikawa yuko kwenye mazingira ambayo hayampi rasilimali za ndoto yake kustawi. Mfano yuko kijijini, hakuna studio, anataka kuwa mwanamuziki, hiyo inatokea.
Ndio.
Lakini pia inaweza ikawa mazingira ya mtu ana ndoto ya kuwa mchezaji wa mpira, lakini akapata labda ajali, akaparalyze. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kitu kama hicho kinabadilisha ndoto yake. Kwa hiyo mtu lazima ajue kabisa kwamba ndoto yangu kuitimiza sio lazima niifanye physically, au mfano kama nesi. Watu wengi anajua kama ili niwe nesi lazima niende nikachome sindano, niwahudumie, lakini unaweza ukawa nesi hata wa mtandaoni. Unaweza ukawa nesi ambaye ni mshauri wa manesi. Kwa hiyo unaweza ukawa na ndoto ya kuwa mchezaji, lakini kwa sababu ulipata ajali na miguu haiwezi tena kucheza tena, wewe ukawa mshauri katika eneo hilo. Kwa hiyo kwenye ndoto zetu unaweza usiifanye kama ulivyoiona, lakini kumbuka kwamba kuna namna nyingine ambayo unaweza ukafikia ile ndoto, na hapo ndo tunapohitaji sasa washauri kwenye eneo hilo. Tunahitaji mentors kwenye eneo hilo, kwamba mimi nilikuwa natamani kuwa fundi seremala.
Yeah.
Sasa yeye pale alipoona kwamba anaona kama vile haiwezekani tena, jinsi ulivyomsikia alivyoongea, kwamba yeye alitamani kuwa fundi magari, lakini sasa hivi ni fundi seremala.
Yeah.
Jinsi anavyoongea anaona kama vile haiwezekani.
Lakini angalau amekuwa fundi.
Lakini nataka niwaambie watu ni kwamba kutimiza ndoto sio rahisi, kitu cha kwanza. Na ndio maana waziri wa madini amesema shikilia.
Jambo lako.
Shikilia. Kwa hiyo tunaweza tukachukulia neno shikilia kiurahisi, lakini anamaanisha shikilia ili watu wengine waweze kukuamini. Mazingira pia kuna kitu kinaitwa the law of attraction.
Yes.
Ukifanya kitu na ukaweka nguvu yako, ile energy unayoituma kwenye jamii au kwenye dunia, mpaka shetani anafika wakati anasema jamani, huyu tumwache, huyu tumwache aendelee na ndoto yake.
Kabisa. Shetani mwenyewe anasema da. Tumeshindwa. Huyu jamaa anapambana sana.
Tumwache
Bwana wewe tumwacheni. Yaani yule shetani mkuu anawaambia wenzake bwana yase mwacheni.
yeah. Tutafute mwingine.
Tushughulike na mwingine.
Yeah.
Bwana, katika safari ya ndoto, Ben Pol aliwahi kusema kwamba Jikubali. Kujikubali ni muhimu sana kwa sababu kuna wakati mambo yanaweza yakaenda ndivyo sivyo. Kujikubali ni muhimu, lakini pia hata katika mchakato mzima wa kuipigania ndoto yako, jikubali kwamba unaweza kuwa yule ambaye unataka. Kila kitu kinawezekana, kuwa yule ambaye unataka. Leo ni siku ya ndoto, siku ambayo tunatafakari juu ya ndoto zetu na kukumbushana kwamba inawezekana. Tuko hapa na Rodrick Nabe ambaye ni mzungumzaji na mhamasishaji wa maisha. Karibu sana. Tumalizie sasa na una ujumbe gani kwa ujumla?
Ndio.
Tunakupa nafasi sasa uzungumze sasa na jamii kwenye hii siku ya ndoto.
Yeah. Ya, labda kitu ambacho mimi nitawaachia ni kwamba ndoto ni kitu kikubwa. Wahenga wanasema huwezi kumla ng'ombe mzima mzima. Kwa hiyo lazima uikatekate katika vipande vidogo ambavyo sasa tunaviita malengo. Na katika kutimiza hayo malengo huwezi kuyatimiza mengine peke yako. Kuna malengo ambayo yatakuhitaji uwe na wataalamu, kuna malengo yatakuhitaji uwe na marafiki ambao tunaweza tukawaita accountability partners, watu ambao wanakuwajibisha kufika pale ambapo unataka kufika.
Yeah.
Kuna mazingira ni muhimu sana. Samaki ukimtoa kwenye maji hawezi kuogelea vizuri. Kwa hiyo na wewe tafuta mazingira yako ambayo yanakusukuma kwenye ndoto yako. Kuna mazingira mengine ukiyang'ang'ania au kuna watu fulani ukiwang'ang'ania ni ngumu sana. Lakini pia kuna tabia nyingine ukizing'ang'ania ni ngumu sana kufikia ndoto zako. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo at least tukiweza kuvifanya, vunja vunja hiyo ndoto katika malengo kwamba kwa mwaka huu nataka nifanye nini, baada ya miaka 3 nataka nifike wapi, miaka 5 nifike wapi.
Ndio.
Lakini pia na wewe jiangalie, kujenga uwezo wa kufika kule unakotaka. Kama ni kuwa rubani au kuwa mwanasheria, lazima nisome Kiingereza, nisome sijui hesabu, nisome nini na nini. Hivi ambavyo unatakiwa uvifanye ndio vitakufikisha.
Sasa nimepata shauku ulivyosema kwamba kuna tabia ukizing'ang'ania, nimekoti hapo, zitakufanya usitimize ndoto zako.
Yeah.
Ni mambo gani ambayo yanaweza yakamfanya mtu asitimize ndoto zake, ama ni tabia zipi hizo?
Yes. Tabia ya kwanza kabisa ambayo hata tukiwasikiliza wale ambao maoni ya wananchi ni tabia ya kuahirisha. Kwamba nitafanya, yani anaona kwamba nitafanya katika wakati uja. Ben Paul amesema anza
Sasa.
Sasa.
Yes. Kwa hiyo procrastination, nitafanya kesho, nitaenda kujisajili kwenye chuo cha manesi mwakani. Mtoto wangu akimaliza darasa la 7, mtoto akimaliza darasa la 7 anaingia form 1.
Biashara nitafungua mwezi ujao.
Akimaliza form 1, biashara nitafungua mwezi, anza sasa. Kwa hiyo tabia ya kwanza ni procrastination. Lakini tabia ya pili ambayo pia inawaharibia watu ndoto zao ni kutokuthubutu, uoga, na pia kujilinganisha na watu wengine kwamba fulani ye yuko vizuri, mimi kweli nitaweza. Fulani ametoka kwenye familia hii, fulani amesoma. Usijilinganishe kwa sababu gani? Hujui wewe njia yako, hujui Mungu amekupangia nini. Mungu anasubiri uchukue hatua ya kwanza then akusogeze kwenye hatua ya pili. Kwa hiyo watu ambao hawachukui hatua ya kwanza ni ngumu sana kuchukua hatua ya pili, kwa sababu kila hatua inategemea hatua moja tu. Usitaki kuruka, lakini ukipiga hatua ya kwanza unaweza ukaona hatua ya pili au ngazi ya pili na ukanyage hivyo hivyo.
Ndio. Nabe, nakushukuru sana. Asante sana. Tuendelee kupambania ndoto.
Ndio.
Au sio Hilda?
Naam.
Asubuhi tulikuwa tunaulizana bana, vipi tumetimiza ndoto? Ndugu yangu Richard Ngaila akasema tuko kwenye mchakato. Kwa hiyo mchakato uendelee.
Na
Bila shaka Hilda na wewe uko kwenye mchakato.
Mchakato unaendelea.
mara nyingi natumia neno mafanikio ni mchakato. Yani ni mchakato kabisa.
Bila shaka na wewe pia uko kwenye mchakato.
Kabisa.
Lakini angalau tuone kwamba unasogea katika hatua fulani. Kwa sababu hata watu ambao tunadhani kwamba tayari wameshafanikiwa na wenyewe pia kuna ndoto zao nyingine ambazo
Yes. Na wao kwenye mchakato.
Bado.
wanatamani kuzitimiza. Kwa hiyo cha muhimu ni kupiga hatua zaidi, kuendelea kuchukua hatua kuhusu ndoto zako. Yaani isikae tu alafu huifanyii kazi ama huiishi ndoto yako. Tunakamilisha hivyo na heri ya siku ya ndoto. Tutarejea baada ya mapumziko.